Ndio eh?
Kabisa.
Marufuku mume kumfukuza mke kwenye nyumba ya ndoa, serikali imesema.
Marufuku?
Mume kumfukuza mke kwenye nyumba ya ndoa.
Ah, safi.
Hii ni taarifa ambayo naibu waziri wa Katiba na Sheria Zainab Katimba amesema sheria hazimruhusu mume kumfukuza mke katika nyumba walioijenga wakiwa kwenye ndoa, shauri la talaka likiwa linaendelea.
Ah.
Unajua watu wengi mmekuwa wakati mmeshaparaganyika, mmeshaumizana sana, wakati mnashughulikia talaka, mume anaanza kumtoa mke mapema kwamba kakae kwenu wakati nashughulikia talaka, au wakati tuko mahakamani tunagawana ya mambo.
Mm. Talaka. Alafu ubaya mwingine anaitwa mwanamke mwenzako mwingine.
Wakati tunashughulikia talaka, wewe mwenzako anaanza urithi. Kaeni hapo hapo kwa mujibu wa serikali.
Sasa mtakaaje alafu mmegombana?
Nyumba sina vyumba vitatu, gawaneni.
Unajua
Unamwekea mlango wake anatokea kule, unatokea.
paka talaka rafiki yangu hapo ndoa tena nini? Paka kwenda kugawana mahakamani.
Hata kama mshakubaliana kwamba jamani, mwezi huu tunashughulikia talaka, sisi na wewe tushamaliza, lakini sasa imebakia tu karatasi tu tusaini pale tuondoke, unatakiwa ukae naye ndani.
Mimi kuna familia naijua kabisa. Nyumba moja afu kajengwa ukuta.
Wakagawana.
Yani si nyumba moja lakini ukajengwa ukuta. Kwa mmoja anaingia kwa mlango wa mbele, mwingine anaingia mlango wa nyuma. Nyumba hii
Si mtauana siku siku, mtaviziana.
hamna, maisha yanaendelea.
Kila mtu anakuja kivyake.
Kila mtu anakuja kivyake.
Kwa hiyo mume anaweza naye akaamua akasogeza mwingine, ukawa unasikia kwa mbali.
Ah.
Mke akifanya hivyo wanaume utakubali?
Na mwanamke naye anakuja.
Nasema na mimi bana, haki yangu ya msingi hapa mimi niitafute. Tayari kweli kweli. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ya naibu waziri jana amesema,
Mm.
wakati unagombana gombana na mkeo mnatafuta talaka na nini, usimfukuze, kaa naye wakati mnashughulikia hayo mambo.
Mm. Mm.
Hizo ndo taarifa bana. Mengine mengi yaliyopo kwenye magazeti jana, Wizara ya Elimu imekuwa na bajeti yake, tutakuja kuizungumza vizuri baadaye na kuangazia imejibu vipi masuala kadhaa, wabunge michango yao pia, sekta muhimu kweli kweli kwenye ukuaji wa taifa ni elimu.
Mm. Mm.
Tutakuja kuizungumza baadaye vizuri tu kutokea hapa hapa kwenye Super Breakfast ya EastAfricaRadio. Uendelea kutuandikia maoni yako kupitia 0683 80 29 66. Asante sana kwa wale ambao mnafanya hivyo. Huyo anasema hivi, hawa wafanya biashara wanayo faida, wanapata faida. Mzee Mgaza wa Maramba, sijakuelewa vizuri.
Mm.
Hamisi yuko Ititi Manguna anasema tuko pamoja, asante pia. Uwesu nimekuona, Uwesu Mtuhi wa Manyamba, na wapa pole wafiwa wote, Mungu awape subira kipindi hiki kigumu kwao, safari ya wote waja wa alam mwe mbele yetu nyuma yetu nyuma yake.
Mm.
Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, ameandika hivyo. Lakini fundi vingamuzi Haji Muhammad wa Maramba Tanga, binadamu wa sasa wamekuwa wakatili na hatari kuliko simba na chui, Mungu tusaidie sisi na vizazi vyetu, ameandika hivyo ujumbe wake. Na wengine ambao mmefanya hivyo, nawapa pole familia ya Temba kwa msiba, kwa unyama uliotokea, ila ametuhumu hapo sasa. Usilete ukabila kwenye masuala ya serious kama haya, ndugu yangu, nitakukemea hapa kwa lugha nzito nzito kweli kweli.
Ah.
Mwalimu Maulilo kutoka jijini Mwanza anasema anatufuatilia bana. Tukirudi itakuwa ni muda wa lenzi. Kaa na sisi na maoni yako pia kwenye ukurasa wa YouTube na yaona tutakuja kuyasoma. Na magazeti yameandika mengi ikiwemo nauli za panda mara tatu, bajaji za piku daladala. Gazeti la Nipashe limeandika nauli mara tatu, bajaji za piku daladala.
Dada, ndio. Mm.
Dr. Mwigulu aanika mikakati ya serikali, asisitiza mafuta yatapatikana, tumeshaizungumza hiyo. Lakini kamati kuu ya CCM ilikutana. Kwenye picha nimeiona hapa, na wataalamu wa masuala ya ubashiri naona huko mtandaoni wakijaribu kuonyesha kwamba huenda sasa, huu ni ubashiri, sio taarifa rasmi, huenda kuna badiliko linaweza likatokea ndani ya chama.
Ndio. Mm. So, mm. Ah.
Wataalamu wa masuala ya ubashiri, si ambao tunakesha mitandaoni, huwa tunasoma tabia za mitandao.
Mm.
Pia kuna wakati mitandao inaanza kuhisi mambo, inaanza kutrendisha vitu.
Kutrendisha vitu.
Sasa sisi huwa tunaishi na hivyo vitu kwa tahadhari kubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mitandaoni huko kuna hizo, hakuna chanzo chochote, lakini mitandaoni huko
Mm.
Conspiracy.
Ehe, umetumia neno nzuri sana.
Nadharia, hisia,
Hisia za watu ambazo hazina uthibitisho zimekuwa
na huwezi kuthibitisha mahali popote.
Huwezi kuthibitisha popote, na sisi hatupo tayari kuthibitisha na hatupo kwenye hilo. Tunazikanusha, lakini mitandao inasema. Chanzo cha mitandao siku hizi kimekuwa kama kisingizia, unakuwa umemaliza kwamba mitandao ndio inaeleza. Nani kaandika mtandaoni hatusemi, ila mitandao inasema. Kamati kuu ilikutana na watu wanajaribu kuhisia hisia walioyajadili. Sisi na wewe hatukuwa kwenye kamati kuu, kwa hiyo hatuna cha kukuambia. Wewe subiria tu, kama kuna mageuzi utaambiwa.